Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake.
Wallahi kwanza nashukuru.
Ni fursa kubwa kabisa.
Za kuvuna mafanikio mema na faida za kile ambacho kinapatikanwa hapa katika jukwaa hili.
Kwa sababu jukwaa hili la kwanza linalenga kuelimisha, kutoa faida kwa umma.
Watapata faida za kiroho, watapata faida pia za kimwili.
Unaweza ukaona jambo lipo lakini usilitambue kama ni neema.
Ishike hii kauli.
Jukwaa hili limekuwa likialika watu mbalimbali na watu wakileta maudhui mbalimbali
Kwa hiyo tunatoa shukurani Dr. Sheikh Yusuf Diwani na timu yake yote kwa ujumla kuweza kulifikiria hili.
kwa ajili ya kusaidia umma.
Tukutane tena katika jukwaa. Jukwaa hili ni jukwaa mujarab sana.
Hili ni moja ya majukwaa makubwa.
Ukiwa unasikiliza daima haukosi, bali utapata faida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad, na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku nyingine tena ya Alhamisi, tukiwa katika jukwaa la Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na yote kwa yote tupo katika jukwaa ambalo utapata taaluma za aina mbalimbali. Miongoni mwazo utapata taaluma ambayo itakufanya moyo wako uweze kurejea kwa masala mazima ya kidini, lakini pia utapata taaluma inayohusiana na afya ama maradhi ambayo huenda yamekutenza nguvu, maradhi ya kawaida ama maradhi yatokanayo na uchawi na mengine mengi ambayo huenda wewe hapo ulipo yanaweza kawa ni matatizo ama ni shida kwa upande wako. Lakini pia jukwaa letu hili linafanyika kila siku ya Alhamisi, kwa hivyo unaweza kuungana nasi kuanzia Alhamisi ya leo kama hujakufuatilia, lakini pia Alhamisi zote utakutana nasi katika jukwaa la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini sambamba nikiwa na wageni Sheikh Mbogo pia tuko naye hapa, lakini Sheikh Sabas Ibn Kubra pamoja na Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali naye pia tutaungana katika jukwaa letu hili kama ilivyo ada na kawaida. Lakini pia kumbuka jukwaa linafanyika hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku ya Alhamisi. Lakini pia kama wewe ambaye una mambo ya aina kadha kadha unataka kuwasiliana nasi, basi chukua namba 0748 86 97 33 au 0656 86 97 34. Hizo ni namba za Tigo ambazo kutupigia na kheri ikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo maiki hii nitaipeleka kwake Sheikh Sabas Ibn Kubra, na kisha baada ya hapo atachukua fursa hiyo kumkaribisha mgeni wetu rasmi kabisa Sheikh Mbogo, ikiwa atatawalia jukwaa hili, na jukwaa lenyewe liko tayari kabisa kuweza kusikiliza kile ambacho atakuja nacho kukitema. Pia ana ladha sana katika uzungumzaji wake, ana ladha kweli kweli. Kwa hivyo mimi natamani upate kuipata ladha kutoka hapa, lakini pia wengi wanaijua namna ambavyo ni makini katika kuzungumza, lakini pia anajua namna ya kuweza kuzungumza na watu ambao wanatufuatilia. Na mimi pia nisichukue na wakati mwingi isipokuwa nimkaribishe Dr. Sayyidina Sheikh Sabas Al-Kubra Ad-Dishti, karibu katika nafasi hii, ili baada ya hapo umkaribishe Sheikh Mbogo. Tafadhali mashkura, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji ambao kwa hakika mmekuwa mkifuatilia vipindi hivi na hasa hasa jukwaa hili adhimu kabisa la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, moja kati ya majukwaa yaliyokuwa ni msaada ambayo kwa sasa imekuwa ni msaada mkubwa umma, mamia kwa maelfu ya watu wamekuwa wakifuatilia na hakika wamekuwa wakitoa majibu ya kusema alhamdulillah. Yani muda wote wamekuwa wakishukuru kwa sababu jukwaa limekuwa linakwenda moja kwa moja kutatua ya kwao na kuwapa taaluma, kujikuta wana imani na hata kujiamini tena wale ambao tayari walishafikia sehemu ya kukata tamaa. Ni ishara njema ya jukwaa hili. Naomba Mwenyezi Mungu kwanza alidumishe jukwaa hili liendelee kudumu ili umma uendelee kupata faida kupitia jukwaa hili. Na mimi langu jina kama vile ambavyo imetangulia kusemwa ni Sheikh Sabas El-Kubra Ad-Dishti. Tayari tupo hapa kwa ajili ya kushiriki katika jukwaa hili. Kushotoni kwangu hapa tunaye mgeni rasmi ambaye yeye ndio mgeni anayetawalia jukwaa la leo. Kawaida ya Sheikh Yusuf Diwan ameweka utaratibu wa kwamba kila wiki Anakuwepo mgeni mmoja ambaye yeye ndio anakamata hadhira ya jukwaa hilo katika wiki hiyo, na nikwambie tu wiki hii mgeni rasmi mwenye jukwaa lake ambaye ndiyo atatawalia ni Sayyid hapa Sheikh Mbogo. Amekuwa hakika ni mmoja katika watu ambao mashuhuri, na mimi binafsi nimekuwa ninampenda sana kwa ajili ya Allah na nafurahika na namna ya dawa yake, ufikishaji wake. Ni pia ni mtu anajituma kweli kweli na si mjivuni, ni mtu ambaye mashallah Mwenyezi Mungu amewekeza mambo kwake. Na leo ndio ambaye atatupa mada adhimu kabisa ile ambayo yeye atakusudia kuileta kwetu, sambamba na mwenyeji wetu ambaye Sayyid Yusuf Diwan Al-Ghazali. Yeye atakuja kumaliza kama utaratibu wake. Naona watu wamepata faida mbalimbali, watu wametumia chumvi, watu wamepata maalumati, lakini mkono wa Idi kama kawaida. Yeye leo ana nini? Analo jambo la kuja kuambia leo, na yeye mwisho atamalizia. Mimi sasa kwa utaratibu ule uliokuwepo nitangulie tu kusema machache mno ambayo yataweza kuwa ni sehemu ya kutengeneza njia kwa siku ya leo. Mimi sio mgeni rasmi leo, mimi ni mtangulizi katika hili. Iko hivi, kama na kumbukumbu nzuri, tuliweza kuachilia tuseme kuna kipande ambacho tulizungumza pale mwisho wa mada yetu, tukasema mada hii tutakuja kuizungumza kwa uchache mno kipindi ambacho kijacho, kwa maana katika jukwaa lijalo. Leo naomba nizungumze ile mada kwa ufupi kabisa ili nikusaidie wewe ambaye pengine ulikuwa unatamani usikie mada hii. Mada niliyoiacha siku ile baada ya swali kuulizwa ilikuwa inasema ni wakina nani ambao wako vizuri katika ibada ya ndoa, tendo la ndoa baina ya wanaume wenye mke mmoja na wanaume wenye wake wawili, watatu na wanne. Ilikuwa ni mjadala mzito, na ukizungumza hii mada ni mada pana sana. Bila shaka kuna upande mwingine unaweza ukaona oho, huyu shekhe anataka kutuharibia mambo yetu na mipango yetu, kwa sababu kuna kitu lazima niseme. Ndugu yangu, hapo ulipo kaa tayari unisikilize ili utaona umuhimu wa mkono wa Idi ni nini. Iko hivi, kati ya wanaume na wanaume, nakusudia wale ambao walioa mke mmoja mmoja na wale waliooa wake wawili au watatu au wanne, ni nani ambaye ana nguvu nyingi zaidi? Imeripotiwa kuwa wana uwezo zaidi kuliko wengine. Ukitazama kwa mtazamo wa kawaida, unaweza ukahisi huyu mtu mwanaume ambaye ana mke mmoja labda ndio anatunza energy, kwamba huyu kwa sababu yuko ni ana mke mmoja tu ndio atakuwa na miguvu zaidi, kwa sababu anaye mmoja, na ile nguvu zile hazina ile alikuwa nayo, basi yote inakuwa na sehemu moja tu. Unaweza ukahisi hivyo, sivyo hivyo. Lakini ukija katika upande wa mwanaume ambaye ana wake wawili, watatu, wanne, unaweza ukahisi kwamba kwa sababu ana wake wawili, watatu, wanne, maana anavujisha zaidi. Kwa kama ni nguvu zake zinakuwa zinavuja zaidi, unaweza ukahisi hivyo kwamba hawezi kuwa na nguvu zaidi ukamlinganisha na huyo mmoja, kwa sababu yeye anavuja vuja zaidi sehemu mbili, anavuja sehemu tatu au nne, maana anavujisha zile. Unaweza kuhisi hivyo kama nguvu zinavuja. Iko hivi, katika maajabu, research ambayo imethibiti kuonesha kwamba wanaume wenye wake wawili, watatu mpaka wanne wana nguvu za kiume zaidi ya mwanaume ambaye ana mke mmoja. Hii imethibiti, kubali ni hivyo na kataa ni hivyo. Sina maana ya kwamba nakuhamasisha pengine hapo nyumbani uanzishe mzozo, lakini tu na maana ya kwamba nazungumza ule uhalisia ili nawe pia uweze kutazama. Iko hivi, mwanaume anafananishwa na gredi ya taifa. Mfano, tunapozungumzia umeme, gredi kuu ya taifa huwa ina vyanzo mbalimbali ambavyo vyanzo hivi vyote huwa vinachangia umeme kuleta katika gredi kuu ya taifa. Mfano, tunapozungumzia kuna Songas, kuna sehemu ya vituo vidogo vidogo, Kinyerezi nini, kuna umeme wa gesi. Yaani ina maana kwamba hivi vyote ni vyanzo, na wengine wanabuni pengine umeme wa hewa, umeme wa jua, lakini baadhi ya hizi umeme zote ambazo zinatengenezwa ndogo ndogo zinavunwa, alafu ule umeme unapelekwa katika gredi kuu ya taifa. Mwanaume ni sawasawa na gredi kuu ya taifa. Sasa anapokuwa ana wake wawili, maana yake anakuwa anavuna ule umeme, chaji ile kutoka katika wake wale wawili, wanaleta hapo kwenye gredi kuu ya taifa. Anapokuwa na wake watatu, Ule umeme unazidi kuongezeka kuwa transformer inafanya kazi vizuri sana. Na anapokuwa na wake wanne, manake chaji huyu mtu anakuwa na chaji ya ajabu, kwa sababu tayari yupo katika mazingira hayo. Kwa kweli maongezi yangu ya leo yatajikita zaidi kwenye research fupi ambayo nitaizungumza bila ya kukuchosha. Unaona, kwa wale ambao ni wataalamu wamebahatika pengine kufuatilia masala ya umeme au elimu hizi ya magari haya. Gari inahitaji tu ili uweze kuistart on, kwamba uiwashe iwake, engine ingurume iwake, inahitaji support ya umeme wa betri, alafu ile umeme wa betri utakusupport tu kuweza kuizungusha starter, ili starter iwe na uwezo wa kuzungusha engine izunguke, alafu kisha ipate mlipuko, ilipuke iweze kuwaka. Engine ikishawaka inakuwa inazunguka. Inapozunguka pembeni kuna kifaa kinaitwa alternator. Kazi ya alternator ni kama dynamo. Kwa wale ambao walikuwa wameendesha baiskeli za zamani zile, kuna kitu kinaitwa dynamo. Kama unachomeka hivi, yani unakagusa kwenye tairi ya nyuma, alafu ukiwa unatembea ile inavyozungusha tairi ndio inafua umeme taa lako wewe kuweza kutazama, kuona vizuri. Kwa hivyo ile alternator katika ile gari, baada tu ya injini kuwaka na ikaanza injini kuwa inazunguka, kazi ya betri inakuwa wakati ule jukumu lake tayari limetimia. Inabaki ni kazi ya alternator kama gari ni nzima. Inapozunguka injini, alternator inafua umeme, inachaji, inatengeneza umeme wa kutosha. Kama ni gari ambazo zina mfumo wa distribute, ile alternator inachukua sasa ule umeme pap mpaka kwenye distributor, alafu kazi ya distributor ni kudistribute ule umeme sasa katika mahitaji sehemu mbalimbali, ili uweze kuwasha taa, uweze kufanya vitu mbalimbali. Ni kazi ambayo inafanya alternator. Sasa endapo alternator ikiwa mbovu, betri hata iwe na chaji kiasi gani, ni mpya kabisa, haiwezi kusurvive. Kwa nini? Kwa sababu haitoweza kutunza ule moto, itafyonzwa, itakausha, maana yake itanyonywa, na mwisho wa siku itakuwa betri inakufa. Kwa nini? Alternator ni mbovu, haifui moto. Sasa mwanaume ambaye ana mke mmoja, tuna assume kwamba ana alternator moja ambaye inamsaidia kutengeneza ule umeme. Kadiri anavyoongeza mke wa pili, huyu anaongeza alternator ya pili, na anavyoongeza mke wa tatu na wa nne, anakuwa ana alternator mbili, tatu mpaka nne. Maana yake zote zinafua umeme kuja kugadi ile betri yake iwe imara daima muda wote, isiweze kupata madhara. Ndio unampata huyu mwanaume anakuwa yuko vizuri sana, kwa sababu kila akenda huku kule kuna alternator, kuna alternator, kuna alternator, kuna alternator. Huyu mtu anakuwa yuko full charge muda wowote. Nisikuchoshe ndugu yangu, fahamu tu ya kwamba research pia imeonyesha hata wanaume ambao vijana hawajaoa, ukikompea kijana ambaye hajaoa alafu akawa ni mkorofi, ni mtundu mtundu, hana utulivu, anaruka na huyu, anaruka na yule, vijana hawa ambao hawajaoa wanaonekana pia wana uwezo wa nguvu zaidi kuliko mwanaume mmoja ambaye aliyeoa mke mmoja na akatulia, na bahati nzuri akawa ni mtulivu. Kwa sababu gani? Hawa vijana hurukaruka, leo yuko na Fatuma, kesho kutwa na Dija, kesho kutwa yuko na John na Jonetha au nani, katika majina yale ambayo tunajua, anaruka na huyu mtu, karuka na huyu Fatuma, nani na wengineo. Katika kurukaruka ile, maana yake anakutana na chaji tofauti tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba anajikuta yuko katika mazoezi ya kuchaji kwa mfumo. Hatusemi vijana mchaji, hii nasema wazi kwamba sijakwambieni mchaji, ni haramu kuchaji. Chaji iliyokuwa vizuri kabisa, na chaji ambayo haipo kwenye ndoa huwa ina madhara, kwa sababu pia haikai vizuri, saikolojia yako inaharibika. Sasa hawa ambao tayari hawajaoa wanakuwa wana mazingira hayo, na mtu ambaye alioa na hasa akipata bahati mbaya mke ambaye hajiposition, yani ni kwamba hana mfumo wa kujitengeneza zaidi, anakuwa ni vile alivyo ndivyo alivyo kwa maisha ya muda mrefu, inafanya moja kwa moja huyu mume kuja kukinai, kutosheka na kile chakula ambacho kiko pale ndani, kwa sababu kimekaa katika hali moja na kwa muda mrefu. Mwanadamu alivyo hufika sehemu mtu akatosheka. Ndio maana anafaulu angalau mwanamke yule ambaye yuko peke yake, lakini anacheza position ya kama vile wako wanne. Unampata anamchezesha mumewe, mara atampeleka hivi, mara ampeleke vile, mara amfanyie hichi. Maanake huyu anajaribu angalau kubusti ile chaji, na huyu mwanaume atakuwa yuko vizuri angalau katika mazingira haya. Lakini yule ambaye ana mke mmoja, mke ambaye ametosheka na amesha kwamba tumeshazoeana, huyu mtu ni alternator mbovu, na muda wote betri yake lazima itakwenda chini kama automatic, hakuna mpango mwingine. Maana ingekuwa ni manyu ungesukumwa, na baada ya kusukumwa gari pengine utashtua iwake.
Ikiwa ni automatic ni kwamba auto yenyewe haina mfumo wa kuisukuma ukaipush, lazima utafute betri ije iboost. Sasa hapo inakuwa ni matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba faida ya haya tunayozungumza sisi, imeripotiwa kwamba kama kuna mtu ambaye anajihisi ana mwingine nitaweza kweli, anajishuku kwamba nitaweza kweli, huyu mmoja naona anasuasua na babaisha, wawili wa pili nitaweza, njoo kwa shekhe, mpigie simu shekhe, mwambie shekhe nataka mkono wa Idi ili kwanza nianze kuvuna confidence before ya kuingia katika jambo, nianze kujiamini. Huu mkono bwana unafanya mtu awe katika hali ya hatari kwamba anakuwa na uwezo. Na sasa ukiwa na wake wawili watatu afu ukaboost na mkono, Allahu akbar, manake mkono huu chaji yake inakuwa inakwenda kutengeneza mfumo wako, unakuwa uko active muda wote, ukiplus na kule kwenye zile alternator, habari zinakuwa ni kubwa sana. Huu ni mkono wa Idi. Langu mimi nilikuwa natanguliza tu kutoa taarifa ya kutengeneza njia, alafu gogo hapa mwalimu Saidna Mbogo yuko hadhir, ni yeye ndio ambaye anatawalia jukwaa hili. Nikusii kaa tayari hapo hapo, usifanye chochote, wewe kuwa tayari kusikiliza. Anayesema hasa hivi ni yule ambaye aladhul kalami fi tuli mahya ana ladha kwenye mazungumzo na napenda sana kumsikiliza. Pembeni tunaye mwalimu atakuja kusema mara baada. Saidna Mbogo, karibu sana lahi.
Naam. Shukrani sana Sheikh Sabasi Kubra kwa maneno mazuri.
Naam, karibu sana akhi. Naam.
Yaani naona kama mada ushaimaliza tayari.
Allahu akbar. Naam, karibu sana. Na jukwaa hili natazama watu kwa ujumla, watu wako hadhir na wanakusubiri wewe tu hapa.
Shukrani sana. Naam.
Kwa kweli kwa jambo lilivyo tupo hadhir kukusikiliza. Karibu.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa jukwaa la Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, kwanza sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kufika katika kipindi hiki cha jukwaa la Sheikh.
Alhamdulillah.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo, kwa sababu mpaka nakosa niseme nini, maanake nimezunguka na wanachuoni hapa, nakosa maneno ya kuanzia naanzaje, lakini mimi niseme ndugu zangu watukufu ambao mnafuatilia Waislamu na msiokuwa Waislamu, kwanza swala la maradhi halichagui dini, kabila, rangi ama wewe unaishi sehemu gani. Kwa hiyo maradhi yanawasibu watu wote, si kwamba wenye kuumwa tu ni Waislamu, wasiokuwa Waislamu kuwa haumwi, ni watu wote wanaumwa maradhi mbalimbali. Lakini mimi nitazungumza falsafa kidogo tu kwa sababu nipo na wanavyuoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ukisoma katika sura ya 3, Surat Al-Imran aya ya 102, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kusema maneno haya, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun, kwamba enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha na msife ila mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Kwanza nitaanza hapa na Waislamu kwanza. Kwa nini tumeambiwa tusife ila tufe hali ya kuwa ni Waislamu? Huwa mara nyingi katika maradhi watu wengi wanakufa wakiwa makafiri, kwa sababu maradhi ni mtihani mmoja mzito sana. Usipokuwa na subira unaweza ukafa si Muislamu. Kwa sababu mimi kumbukumbu zangu kabla ya wahadhiri wa Kiislamu kuingia katika fani kuzisomea na kuzifanyia kazi, watu wengi walikuwa na ritadi kwa sababu ya maradhi. Kumbukumbu hiyo ipo, na bahati nzuri niliyokuwa nao wanavyuoni wa muda mrefu, mimi ni wa muda mrefu, tulikuwa tunaona katika mihadhara yetu ilikuwa wataalamu wa hivyo hawapo. Lakini kwa baada ya kuja wataalamu, kwa sababu tunaona watu wengi walikuwa maradhi yanawasababisha waende kuombewa makanisani, waende kuombewa yani nje utaratibu wa Kiislamu. Sasa utakuta mtu anafanya ibada, lakini mtu anakuambia bwana, kwa sababu ya mtihani huu naenda kwa sababu ya shida, lakini anaondolewa katika imani. Wapo watu wengi wamekufa hali ya kuwa si Waislamu kwa sababu maradhi ndio yamekuwa sababu ya wao kufa nje ya utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo ni mtihani mzito. Kwa hiyo walillahi hamdu kwamba sasa hivi tunashukuru kwamba tunao wataalamu. Mfano hapa katika hii markazi Ni markazi ambayo ina faida nyingi sana. Ukiacha watu kusoma elimu ya dini, lakini pia na elimu ya tiba wanaisoma na wanafanikiwa, na watu wanakuja wanapata tiba, watu wa mataifa mbalimbali wanakuja katika maeneo haya. Ndugu zangu, nimeyasema haya kwa sababu sisi kama Waislamu tuna miongozo. Kwa mfano leo mimi binafsi naweza nikasema hakuna kitabu ulimwenguni ambacho kimesheheni maarifa zaidi ya Qur'an.
Sahih. Naam.
Na nitatoa mfano mmoja. Leo nataka tu nizungumzie falsafa sababu nipo na walimu. Kwa mfano, kitabu cha Qur'ani, ile jina tu, yani Mwenyezi Mungu ameliweka kwa mfumo wa kitaalamu, Al-Qur'an.
Tayib.
Jina lenyewe limeundwa na herufi 6.
Naam.
Na hizi herufi zipo pia ndani, kwa sababu kuna baadhi ya vitabu, mfano ukisoma Biblia, neno Biblia ndani ya Biblia ndani hakuna. Na wafasiri wenyewe wanatuambia Biblia ni neno ambalo lina asili ya Kigiriki, na maana ni Biblos, kwa maana ya mkusanyiko wa vitabu. Haijalishi kuwa vitabu vya Mungu, vile vya watu kawaida, lakini ni maktaba.
Aywa.
Lakini ukiwaambia mtu athibitishe ni sehemu gani Mungu anasema Biblia kitabu chake, huwezi kupata hayo maandiko. Ndio maana maswali yanakuwa ni magumu. Kwa nini nayasema haya? Kwa sababu Qur'ani yenyewe unaipata ndani ya Qur'an. Mfano surati Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja mwenyewe kwamba Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, kwamba Qur'ani yenyewe inathibitisha. Zipo aya nyingi tu. Sasa nitatoa mfano kidogo uone maajabu ya Qur'an. Kwa mfano neno al-Qur'an ambalo limeundwa na herufi 6. Herufi ya kwanza ni alif, herufi ya pili ni lam, herufi ya tatu ni qaf, herufi ya nne ni re, herufi ya tano ni hamza, herufi ya sita ni nun.
Sahih.
Lakini hizi herufi pia zina idadi yake ndani ya Qur'an. Kwa mfano, alifu zote ndani ya Qur'ani ziko 2346.
Naam. Sah.
Alafu herufi lam ndani ya Qur'ani ziko 1127. Lakini herufi ndani ya Qur'an qafu ziko 329. Herufi re ndani ya Qur'ani ziko 484 na herufi hamza ziko 170, herufi nuni ziko 1180. Ukijumlisha hapa hesabu yake unapata 6236, ambayo idadi 6236 ndio idadi ya aya zote za Qur'an.
Sah.
Huu ni muujiza mkubwa wa kitabu cha Qur'an.
Sahih.
Kwa hiyo leo tuna kitabu ambacho kama Waislamu tutashikamana vizuri, kila fani utazipata humo. Mfano, angalia maneno aliyopita falsafa ya Sheikh Sabas al-Kubra alivyozungumzia mfumo wa umeme.
Sahih. Naam. Sahih.
Na ukisoma mfano Qur'an katika surati Ar-Rahman aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim aya 35, yursalu alaykum shuwadhun min nari wa nuhasun fala tantasuran.
Naam.
Ukisoma hii aya kwamba mtaletewa mwako wa moto wa shaba iliyoyeyushwa, wala nyinyi hamna uwezo wa kujizuia nao. Ukigeuza katika falsafa aliyopita shekhe hapa, mfano there will be sent against you smokeless flames of fire and molten brass and that will not be able to defend yourself, kwamba mtaletewa mwako.
Tayib.
Sasa wataalamu ndio wakaja kugundua energy ya umeme, kwa hiyo wamegundua hapa.
Sahih.
Kwa hiyo Qur'ani imeeleza falsafa nyingi, lakini mfumo waliouzungumza ni mfumo ambao Qur'ani imeshauweka sawa. Mfano mwingine, ukisoma surati Rad aya ya 41, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia hiyo aya kwamba, hebu naomba tuifungue hapa faster kidogo.
Naam.
Surati Rad aya ya 41, naomba niifungue hapa.
Sawa.
Sura ya 13 aya ya 41. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya hapa ameeleza haya maneno leo ndiyo yanaishi mpaka tunaona watu wa habari hapa, lakini haya maneno yanaishi.
Tayib.
Awalam yarau.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, anaanza kwa swali la kuuliza. Bismillahir Rahmanir Rahim, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab.
Tayib.
Mwenyezi Mungu anasema hawaoni waliokufuru kwamba tunaifikia ardhi yao Tunaipunguza kidogo kidogo katika mipaka yake.
Sahihi.
Na Mwenyezi Mungu mwenye kuhukumu kwa uadilifu, na hakuna mwenye uwezo wa kuipinga hukumu yake, naye Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
Sahihi.
Hii aya ukiangalia katika azama tulizokuwa nazo, ndio kuna kitu kinaitwa globalization, utandawazi.
Sahihi.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ameeleza kwamba hawaoni waliokufuru. Kwa hiyo kuna mazingatio pia wasiokuwa Waislamu wazingatie hapa kwamba tunaifikia ardhi yao, tunaipunguza kidogo kidogo katika mipaka.
Sahihi.
Mwenyezi Mungu hana maana kwamba analeta machepe au magreda yanachota mchanga, hapana. Mwenyezi Mungu alikusudia hapa, kadiri siku zinavyozidi kwenda ulimwengu unakuwa karibu, unakuwa sawa na kijiji, ndio globalization, utandawazi.
Naam.
Ndio maana leo kama hapa kuna mada nimesikia ilizungumzwa ya chumvi, lakini imeenea, imezagaa sehemu mbalimbali.
طيب. Sahihi.
Kwa sababu ya nini? Falsafa ya Qur'an imeeleza. Kwa hiyo pia hata haya mnayoyaona tuna utaalamu. Kuna watu wana kawaida ya kukufuru pia kwamba mzungu bwana ameshindwa roho tu bwana.
Sahihi.
Yaani hawajui kwamba kila watakachokifanya ni elimu ambayo Mwenyezi Mungu amewafundisha. Kwa Mwenyezi Mungu katika ile sura ya 96 kwamba amemfundisha mwanadamu chungu ya elimu ambazo alikuwa hazijui.
Sahihi.
Kwa hiyo sio ujanja wa mzungu. Yaani watu wanaweza wakakufuru pia kwa kuwasifia wazungu kwa utaalamu ambao labda wamegundua baadhi ya vitu. Na ndio maana hata leo ukisoma historia, mgunduzi wa kamera wa kwanza karne ya 11 ni Muislamu, anaitwa Ibn al-Haytham. The first invent of camera, ambaye huyu alikuwa ni Muislamu, ambaye ni kijana wa Kiislamu ambaye ndio aliyefanya falsafa ya kufanya uvumbuzi wa kamera. Kwa hiyo huyu ni Muislamu. Na ndio maana kamera ya kwanza ya Kodak imepatikana karne ya 19, ambaye mvumbuzi sasa alikuja si Muislamu, lakini alianza ni Muislamu. Kwa hiyo kuna karne zimepita hapa nyingi, Muislamu ndiye aliyegundua Ibn al-Haytham.
Sahihi.
The first event optical camera, the first ambao Kiarabu wanasema al-Qumra.
طيب.
Kwa hiyo huyu ni Muislamu. Kwa hiyo ndio maana utagundua kwamba Uislamu una faida nyingi sana, kama faida ambazo unapata katika kituo cha Shekhe Yusuf Diwan Al-Ghazali.
طيب.
Katika kituo hiki kuna faida kubwa sana. Mfano katika kilichoelezwa, mfano katika hii dawa mkono wa Idi, yani jina hili lililotajwa mkono wa Idi, kuna falsafa kubwa sana na matumizi makubwa, japo yote hawezi kuzungumzwa.
طيب.
Kwa mfano Sheikh Sabas Al-Kubra ameelezea ile nguvu, energy ya mwanaume.
Sahihi. Sahihi.
Lakini pia hapa pia hata mwanamke, wapo wanawake ambao pia hasikii ladha yoyote. Lakini pia niwape athari. Kwa nini pia wanawake wana matatizo mengi?
Sahihi.
Kwa sababu mwili wa mwanamke huwa unahitaji joto.
طيب.
Sasa tunao akina mama wengi ambao hawaishi katika mazingira ya Kiislamu, muda wote miili iko wazi.
Iko wazi.
Kwa hiyo hawana ile hifadhi ambayo inaweza ikawasababishia joto katika mwili. Sasa hii pia ina madhara. Pindi anapokutana na mwanaume, huyu mwanaume anaweza asikie ladha yoyote pia, kwa sababu ile joto la asili halipo, kwa sababu mwili muda wote unapigwa na upepo, unakuwa umepoa.
Halipo tena.
Kwa hiyo hata ladha haipo. Kwa hiyo kuna baadhi ya kesi huwa zinawajia mashekhe kwamba mimi bwana na mume wangu ndio hivyo tu, nakubali kwa sababu nitafanyaje, natekeleza wajibu, lakini hasikii chochote.
Sahihi. Anatekeleza wajibu.
Kwa hiyo tena unaweza kukuta huku mumewa anaendelea kucheza mechi uwanjani, yeye anasoma gazeti au anachati kwenye WhatsApp, hasikii chochote.
Naam.
Sasa muarobaini wa hilo tatizo, hii dawa kwanza inaifungua mirija ya uzazi iliyoziba, lakini pia faida ni kubwa sana, kwa sababu hii dawa ina uwezo, kwa uwezo wa Allah, kuondoa uvimbe katika uzazi.
Naam. طيب. Sahihi. Naam.
Kwa hiyo ni dawa mujarab na imetengenezwa kitaalamu. Unajua shida sio kujua dawa. Ndio maana kuna ile hadithi mashehe wengi wanainukuu kwamba Mtume SAW ameeleza habati sauda kwamba lakini shida ni uchanganyaji wa dawa. Kwa sababu dawa unaweza kuwa hadithi umeisoma kweli, lakini wewe si mtaalamu wa uchanganyaji wa dawa.
Sahihi.
Unaweza ukachanganya ikawa pia badala ya dawa inakuwa sumu.
Naam, na ikadhuru.
Kwa hiyo pia lazima watu wajue hilo, maanake kuna watu wanajua kila shehe anajua, lakini kila mmoja inategemea wewe umesomea fani gani.
Sahihi.
Tunao maprofesa wengi, mwingine amespecialize kwenye mambo ya uchumi, mwingine ni mambo ya tiba. Sasa hawa wote kila mmoja na fani yake. Kwa hiyo jamani, hii kazi pia si kama mnavyoona mitaani, kwa sababu leo wapo wauzaji wa dawa ambao wapo tu mitaani, lakini hawana viwango vya kisheria. Kwa hiyo hapa tuko chuoni. Kwa hiyo mimi niseme sisi katika Uislamu tuna mafundisho mengi sana. Kwa mfano, Mtume swalla salam, kuna hadithi moja anasema Bu'ithtu bijawami'il kalmi. Bu'ithtu bijawami'il kalmi.
Bijawami'il kalim. Naam.
I have been sent with jawami'il kalmi. Jawami'il kalmi, it means the shortest expression carrying the wide meaning, the widest meanings. Kwa hiyo unaweza ukakuta neno moja lakini ikawa fasiri yake na unyambuzi wake ukachambua vitabu vingi, lakini imetumika neno moja tu.
Sahih. Naam.
Kwa hiyo sasa tunao wataalamu kama niliokuwa nao hapa kuliani kwangu na kushotoni kwangu. Kwa hiyo vitu ambavyo vipo katika viwango vinavyokubalika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka niwashauri. Watu wanaumwa, watu wana maradhi, wana matatizo mbalimbali, lakini hawajui tiba gani inaweza ikawaponya. Lakini mimi niseme kwamba hapa wanakuja wasiokuwa Waislamu wanapona, Waislamu wanapona, kwa sababu maradhi hayachagui kabila wala hayachagui umri wala hayachagui kwamba huyu ni mtu wa dini gani. Kwa hiyo pia na shauri watu wengi, haya matangazo yatakapowafikia, basi muweze kufika katika kituo au wasilianeni kwa namba ambazo mnaziona zimewekwa katika video hii ambayo mnaitazama. Kwa hiyo mimi niseme kwamba leo kuna faida kubwa sana, kwa sababu kipindi cha zamani watu wengi walikuwa na ritadi. Unajua mimi mwenyewe ninayesema asili ya mama yangu si Muislamu.
Ala.
Mimi mama yangu amefanya kusilimu. Kwa hiyo ndugu zangu upande wa mama wengi ni Wakristo. Wengine tu wameamua kuingia katika Uislamu kwa baada ya kuona mazingira.
Tayeb.
Kwa mfano mimi mama yangu asili yake si Tanzania. Mama yangu mimi alizaliwa Uganda, lakini waliishi Kenya.
Naam. Sahih.
Bahati nzuri mimi nimefika. Waliishi Kenya. Kwa hiyo mama yangu mimi haifanya kusilimu. Kwa hiyo miaka ambayo niliwahi kwenda Kenya, tulifika sehemu moja inaitwa Port Victoria, Kisumu. Kuna sehemu moja tulienda, kuna mji mmoja, kijiji kimoja kinaitwa Blemia.
Aiyo.
Sasa hivi ni mji mkubwa ambao uko kando kando ya ziwa Victoria. Wakati tumefika pale nikiwa na baba yangu mzazi, ikawa maeneo yao hakuna Waislamu eneo hilo.
Naam.
Sasa tukataka kwenda kuswali siku ya Ijumaa, kwa sababu swala za kawaida tunaswali majumbani.
Sahih.
Ikabidi tutoke tukaelekezwa. Sasa yupo kaka yangu mmoja ambaye jina lake kwa majina ya kule alikuwa anaitwa Agevi. Sasa tukaenda sehemu moja, sio poti, ndio sehemu ambayo tulikuta kuna msikiti. Tulivyoenda kuulizia imamu tukampata, ambaye asili yake ni Mganda. Tukaenda kumpata mapema sana kama saa 4. Tulivyopata ile sehemu ambayo imamu anaishi, tukakutana naye, tukajitambulisha. Wallahi baadhi ya maeneo Uislamu na raha sana. Ilikuwa sherehe kubwa. Tena shehe akatuambia, bwana, mimi leo nitafanya sherehe kupata wageni wa Kiislamu ambao mnatoka nchi nyingine kuja katika nchi yetu. Kwa hiyo baada ya hapo, yani kilichotokea, namna ya mapokezi na sherehe iliyofanyika, shehe alifanya tafrija, wakaalikwa watu misikitini kwa ajili kuna wageni wamekuja.
Sahih.
Mimi nikapewa nafasi ya kuzungumza, japo sikuwa mzungumzaji sana miaka hiyo. Lakini kilichotokea, yule kaka yangu mtoto wa mama yangu mkubwa, kwa yale aliyoyaona tu akasema mimi nataka kuwa Muislamu.
Sahih.
Kwa hiyo akaingia katika Uislamu, tukamsilimisha, jina lake tukamwita Omari, na nilikuja naye Tanzania.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu una faida kubwa sana.
Masha Allah.
Kwa hiyo nilichokiona kule ni kwamba tumekuta mazingira ambayo si ya Waislamu, lakini ilitokea watu walikuwa wanakuja kuombewa dua kwa yule shekhe pale, na shekhe alikuwa ni mtaalamu pia, lakini mwenyewe anasema hakuwa Muislamu pia, na alisilimishwa na mkewe ambaye mkewe alikuwa ni mwalimu wa madrasa.
Ndiyo. Sahih.
Kwa hiyo baada ya kufundishwa akasema, kwani ni shida kumuoa mwalimu wako wa madrasa kisheria? Akamwambia sio shida, maadamu tu zile taratibu zifuatwe.
Naam.
Akaamua kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Uislamu una faida na Muislamu ni mtu muhimu sana katika ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kufupisha maelezo, falsafa ya dawa hii yani sio ya kukosa, ni falsafa ambayo imetengenezwa kwa utaalamu wa kutosha. Na hapa material, hapa ulipokuja ndio chuo cha material. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ambao watakuwa wameipata hii dawa wanao ushuhuda. Kwa hiyo mimi pia nawaalika msiokuwa Waislamu na Waislamu Tanzania na nje ya Tanzania, naombeni mshirikiane kufanya tiba, kwa sababu hata ibada ili ifanye kwa usahihi ukiwa na afya njema.
Aiyo. Naam.
Ndio maana wengine wanakuta na swali amekaa amelala kwa sababu ya afya ambayo si njema. Kwa hiyo ili uwe safi katika maisha yako, uwe na furaha katika ndoa yako, uwe mwanamke au mwanaume, pata hii dawa ili uweze kufanya majambo yako yaende vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nimwachie shekhe, ana utaalamu zaidi wa ufafanuzi wa hili. Naam, baada ya kusema haya, mimi ni mwachie Shekhe Yusuf Diwan. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ulimi wako uwe sababu ya mafanikio ya watu waweze kujua tiba hizi na ili waondokane na shirki na kwenda kuritadi inshallah.
Amin. Amin, amin, amin. Inshallah.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka nipeleke shukrani zangu kwa al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra kwa mchango mzuri kabisa ambao ameutoa katika jukwaa letu hili. Lakini kadhalika mgeni wetu al-akhi Sheikh Suleiman Mbogo, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri mrefu kabisa. Huyu yeye ni muhadhiri wa kimataifa, lakini kadhalika ni mmoja katika watu ambao wanafanya tafiti sana katika mambo ya aina mbalimbali. Kwangu mimi ninamuona ni mmoja katika watu wategemewa na ni mmoja katika watu muhimu sana katika ardhi hii. Tunaomba Allah ampe umri mrefu, lakini kadhalika na tukimuhitaji tena aje tena atupe madini yalokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Mbogo amesema ya kwamba ilmu zote chimbuko lake utazipata ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Maneno sahihi kabisa kashamsi wa duhaha, tena ni maneno ambayo yapo wazi kabisa, ni sawa namna ambavyo unavyoona jua linapochomoza katika nyakati za mchana. Mmoja ndiyo akasema katika mambo ya msingi kabisa ya kwamba la yajuzu an yakuna shakhsun au shakhsan aqilan, haijuzu kabisa kuwa mtu kuwa ni mwenye akili timamu. Idha arada minan nahari dalilan, pindi ambapo huyu mtu anapotaka mchana autolee dalili ya kwamba huu ndio mchana wenyewe. Hivi mchana jamani, unaweza ukautafuta kwa dalili? Kwa maana mchana haujui mpaka ije dalili ndio ujue huu ni mchana. Mchana ni kitu kilicho dhahiri kabisa. Basi ndivyo ambavyo ilivyo kwa al-akhi Sheikh Mbogo, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Katika ilmu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya Qur'an, kuna ilmu al-fadha, ilmu ya masala ya anga pia Qur'ani imeeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini katika masala ya tayran, yani hii tunaona leo tuna uwezo wa kupanda ndege tukatoka mji mmoja kwenda mji mwingine tena kwa muda mfupi. Hii ilmu pia imepatikana ndani ya Qur'an. Allah anasema awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, hawa wanadamu hawa hawawaoni ndege wakiwa angani? Miongoni mwa hao ndege wamekunjua mbawa zao, lakini wapo ndege ambao wamekunja mbawa zao. Kisha akasema Allah, la ma yumsikuhun, hakuna kile ambacho kinachowaziwia wao kuporomoka katika ardhi hii illa Rahman, isipokuwa ni matirio Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaweka katika anga. Hii hapa Arrahmanu, hii hapa kuna ijazu hadfin, yani watu wa balagha wanasema kuna maneno yamemezwa. Ndio maana tunasema hakuna kinachoziwia hawa ndege kuporomoka katika ardhi hii ila ni yale matirio aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nini katika hewa? Kuna vitu vinavyoitwa sahwa, mfumo wa hewa nzito. Ndo akapatikana mtu mmoja anaitwa Abbas ibn Firnasi. Huyu Abbas ibn Firnas yeye ni Muislamu, naye aliishi katika ardhi ya Hispania. Huyu mwamba akauvisha mwili wake manyoya, fasara yatiru ala alhawa, akaanza kuruka hewani. Kisha akasema ibnu adama tair walaisa bitair, Akasema mwanadamu kumbe ni ndege, mabawa tu ndo amekosa, lakini kumbe ni ndege, naye anaweza kutumia anga kama wanavyoruka ndege. Basi baina ya hapo sasa, falam yastahsinil ihtiyal, anasema hakufanya vizuri katika kutengeneza yale mabawa, kwa sababu hakujua kama ndege anapotaka kwenda kulia au kushoto kwamba anategemea nini? Mkia. Kwa hiyo yeye akawa hakutengeneza mkia, fabakia murtafian makanan, akabaki anakwenda pale pale tu, hawezi kwenda kushoto wala kulia. Kisha baada fasakata baina alaswati alhutafi, kisha akaporomoka baina sauti za watu zinazovuma, watu wakiwa wakitazama ule uvumbuzi wake. Kisha baada ya hapo ndo watu wakaja wengine sasa wakaendelea kuanzia pale na mpaka leo tunapanda vyombo hivi vya anga vya aina mbalimbali. Chimbuko la ilmu hii, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman. Kwa hiyo bila shaka tusome sana Qur'an katika bitaaquli almardhiya, kwa maana kwa mazingatio ya hali ya juu tutabaini mengi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nataka niwache katika jukwaa letu hili na faida moja ambayo bila shaka itakuwa ni faida muhimu sana.
Naam.
Tulieleza chumvi na faida yake, lakini leo nataka nielezeni faida ya ndimu katika kumuondosha jini mahaba. Kuna watu wanasumbuliwa sana na jini mahaba, wanaziniwa usiku na mchana, kila akilala anaye. Sasa hii ni hatari, mpaka inapelekea huyu mtu anapoteza hamu ya kuwa na mkewe, anapoteza hamu ya kuwa na mume wake. Lakini sasa kuna kitu unakitumia kila siku nyumbani, natengeneza ndimu, mnaweka ongeza ndimu kidogo hapo ili inogenoge kidogo. Wewe unajua namna kuitumia ndimu, lakini ndio masala ya ilmu namna yalivyo Kwa maana ili ujue ndio unakuwa na ilmu. Ukikosa kujua, unawezekana kitu unacho kila siku, lakini njia zake zile maadamu umezikosa, basi inakuwa imekula kwako kama wanavyosema vijana. Ikhwani, ndugu zangu, ndimu ina uwezo wa kumuondosha shetani mahaba. Ndimu ina uwezo wa kumfukuza kabisa sheitan au jini mahaba, ambaye jini huyu mahaba ana uwezo wa kuharibu ndoa nyingi za watu. Kuna mwanamke anakuwa hana hamu kabisa na mume wake kwa sababu ya jini mahaba, na kuna mwanamume anakuwa hana hamu kabisa na mke wake kwa sababu ya jini mahaba, na kuna mwanamume mwingine hata yule idi mwenyewe hana uwezo wa kusimama kabisa kwa sababu ya jini mahaba, na kuna mwanamke mwingine hata ule ujauzito kutunga unakuwa haupatikani kwa sababu ya jini mahaba. Nataka nikuelekeze kitu chepesi sana ambacho unaweza ukafanya insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii hali ikaweza kukuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ukimsoma mmoja katika wanavyoni wakubwa, mwamba huyu anaitwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra. Mwamba huyu anasema allaimunu liilaji sihri walhasadi, lakini kadhalika anasema pamoja na kumuondosha sheitani mahaba, lakini ndimu ina nafasi bora kabisa ya kuweza kutibia uchawi. Kuna mtu mwingine amerogwa na uchawi wake ni mzito, kaisha hangaika kila sehemu, lakini mambo yamekuwa mazito. Kumbe kupitia ndimu unaweza ukategua tegua haya matego ya kichawi biidhnillah. Unateguaje? Ndio nakuja kuelekeza hapa, na ninatoa hivi vitu vyepesi vyepesi kwa sababu vinaweza kupatikana kwa urahisi, ili mtu aweze kufanya mwenyewe hapo alipo. Naamini tutapigiana simu na kusema alhamdulillah, jukwaa limetusaidia na sasa tunaona Mwenyezi Mungu anatufanyia sahali katika majambo biidhnillah. Anasema mwamba huyo, anasema allaimunu fi ilaji sihri faqad yuqalu inna aljinna yataadha min raihati llaimun awil fakhmi. Lakini mwamba huyo akasema imefahamika na kutambulika ya kwamba mashaitani mahaba yanayowazini watu katika nyakati za usingizi wao. Yani kuna mtu mwingine kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu yeye anaota anaziniwa au anaota anazini, na akiamka wakati mwingine anakuta zile sehemu za siri kama zimetumika kweli vile, yani anajikuta hivyo. Sasa hii ni hatari sana, na mara nyingi hao wanaokuwa hivi haishi kwenye kuvuruga ndoa tu, pia hata mahusiano yanakuwa yanaharibika haribika, lakini hata mifumo ya kikazi inakuwa haiendi sawa. Nuksi, mikosi, mabalaa Tawala, sababu zinaa ni kitu kibaya, ni hatari sana. Sasa anasema mwamba, innal jinna yataadha, hakika mashaitani huwa wanapata maudhi sana, min raihati laimun au lfakham, kutokana na ile harufu ya hii limon, kwa maana ndimu hii, awil fakhmi au ile jivu lilotengenezwa kutokana na ndimu yenyewe. Yani ndimu unaweza ukaichoma vile vile namna ilivyo, alafu baada ya kuichoma namna ilivyo, wewe ambaye unasumbuliwa sana na mashetani shetani mahaba haya, ukaweka ile jivu la ile ndimu vizuri kabisa katika mafuta ya nazi, alafu kila unapofika wakati wa usiku unakuwa unapakaa mwili mzima kabla ya kulala ndani ya wiki 3, kwa maana masiku 21. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii taridatun lishayatin, ina nafasi bora kabisa ya kuweza kufukuza mashaitani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jaribu sasa, utakuja kutuambia katika jukwaa letu na utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ala kullin, mwamba huyu na akasema yote kwa yote, idha kana almualiju ma'rufan bilistiqamati ala sunna wa akhbara anna hadha mujarrabun fil ilaj fala haraja fihi. Na kisha akasema na yote kwa yote, idha kana almualiju, akiwa mtabibu ana fani ya masala ya tiba, tena maarufan, akawa anajulikana vema huyu ni fundi katika masala ya tiba, lakini bil istiqama, na akawa ni mtu ana msimamo wa kuipita katika dini yake na utaratibu wake, ala sunna, katika taratibu za sunna. Taratibu ya sunna, Mtume anasema tadawau ibadallah, fanyianeni matibabu, tibianeni, ondoleaneni maradhi pale ambapo inapowezekana, kwa sababu fa inna Allaha lam yadai daa illa wadaa lahu dawa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kuweka ugonjwa ukawa mzito usiotibika, bali kila ugonjwa Mwenyezi Mungu kauwekea na dawa yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tena wa akhbara, huyu mtu ambaye ni fundi katika masala ya tiba, kisha akaelezea anna hadha mujarrabun, ya kwamba matukio haya ya kutumia ndimu katika kumuondosha shetani mahaba na kuondosha uchawi ni jambo lilofanyiwa majaribio fil ilaj, katika matibabu, fala haraja fihi, basi hakuna tatizo watu kutumia taratibu za matibabu hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kisha akasema allaimunu mumtazun fi ilaji lisabati ruhiya wa khasata alhasad fahuwa yashubu hararata alhasadi. Na akasema mwamba kwamba hii ndimu unayoiona wewe, unakwenda sokoni au unakwenda gengeni, naomba ndimu mbili. Hizo ndimu unaziona wewe zina uwezo wa kurejesha maisha yako yakawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema ni nzuri sana fi ilaji lisabati ruhiya, kwa wale ambao waliokumbwa na mapepo machafu machafu. Wewe ambaye umekumbwa na mapepo machafu machafu, basi fahamu ya kwamba ndimu ni nzuri sana katika kuondosha hayo, wa khasata alhasad, hasa hasa kwa wewe ambao umesibiwa na hasadi. Yani hasadi zimekusibu ukawa unaharibikiwa, hakuna unaloshika likanyooka, hakuna unalofanya likafika mwisho, hakuna mahusiano uliokuwa nayo yakawa sawa, hakuna ndoa uliokuwa nayo ikawa madhubuti. Vyote ni vitu vinayumbayumba na kuharibika haribika. Hakuna biashara utakayoshika wewe ikafaulu, hakuna kazi utakayoanzisha wewe ikafaulu. Basi ili mradi mambo yanakuwa hovyo hovyo, ni matokeo ya hasadi hayo yanaweza kusababisha madhara ya hali ya namna hiyo. Mwamba anasema fahuwa yashubu hararata alhasadi, kwa sababu ndimu kwa mujibu wa taaluma na tafiti zilizofanyika zimebaini ina uwezo wa kuondosha lile joto la hasadi zilizomsibu huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunafanyaje sasa ili kadhalika tuweze kuitumia ndimu katika ufasaha wa hali ya aina yake? Anasema mwamba, dayiquhu limai lightisal au dalliku bihi ljasada wa dayiqu lisubkhati rasi wa maghtis alqadamain. Mwamba huyu anasema ili kuondosha athari na mashakili ya mashaitani mahaba, au mapepo machafu machafu au mauchawi ambayo yamekusibu wewe ndugu yangu, ukawa katika hali mbaya sana. Sasa kwa kutumia ndimu unaweza kumaliza haya mashaka katika hali ifuatayo. Anasema dhayiquhu limai lightisal, jambo linalotakiwa kufanya ni wewe kukamulia ile ndimu katika maji yako ya kuoga. Andaa maji safi kabisa ya kuoga, alafu chukua ndimu kiasi cha ndimu 2 mpaka 3, kamulia mule katika yale maji ya kuoga, alafu nenda katika sehemu ya kuoga, basi oga yale maji ambayo ndani yake yana ndimu. Hii inakata hasad, hii inategua tegua matego ya kichawi, lakini hii inamfukuza shetani mahaba, jini mahaba anayezinizini wake za watu, anaozinizini wanaume za watu, basi inaweza kuondosha katika hali za namna hiyo. Mtu hapa anaweza kujiuliza, ni kweli hawa majini wanaweza kufanya matendo hawa? Naam. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jinni wa Adabi Ruqi Ash-Shar'i, utamkuta maneno ya Ibn Taymiyyah. Yeye aliulizwa katika suala hili, je, inawezekanaje ikawa hawa majini wakaweza kufanya matendo ya zinaa pamoja na wanadamu? Akasema fa inna ba'dha aljinni yushiqu ba'dha alinsiyat wa ba'dhu alinsiyat, yani wa ba'dhu aljinniyat tushiqu ba'dha alinsi. Akasema hakika baadhi ya majini wa kiume kuna nyakati wanawatamani sana wanawake katika wanadamu, na kuna wakati majini wanawake wanawatamani sana wanamume katika binadamu. Kwa hiyo kukapatikana mutanakaha, yani kukapatikana tendo la ndoa baina ya hawa wawili. Ndio pale mtu analala anaota anafanya tendo la ndoa, tena anasikia raha sana, alafu akiwa na mke wake hamna kitu yani, au akiwa na mume wake hamna lolote analohisi, bali maumivu tu. Hii ni hatari, ni tatizo na inatakiwa ulitibie na kuliondosha haraka sana. Tumia ndimu, utakuja kutuambia nashukuru jukwaa limetusaidia biidhnillah.
Sheikh Yusufu, kuna vijana fulani na kawaida akiota asubuhi anahadisia nimeota nina bonge la demu.
Yallah. Sahih. Naam.
Yaani anajisifia, anaona kama ni sifa wakati kumbe ni matatizo.
Mgonjwa huyo, yani yuko hatarini. Yani mtu anaota alafu anajisifia, jana bwana nimeota na bonge la demu hilo. Kali kweli kweli hilo demu. Tatizo hilo mzee, inatakiwa ufanye namna ya kujitibia haraka. Hiyo shida hiyo. Kwa hiyo muhimu sana, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo kamulia ndimu 2 au 3 katika maji yako ya kuoga, alafu nenda kaoge hayo maji. Natumia utaratibu huu asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, dumu ndani kuanzia masiku 9 mpaka masiku 14 insha Allah. Shetani mahaba, masala ya uchawi haya utaona yanakuepuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au daliku bihi aljasada, au chukua ndimu oga vizuri kabisa. Baada ya kuoga kata ile ndimu, alafu jisugue kwa yale maji ya ile ndimu yenyewe. Kwanza utakuwa unatengeneza ngozi na mambo mengine mazuri utatengeneza katika mwili wako biidhnillah. Ndio utaona manuksi nuksi, mamikosi mikosi, balaa balaa hizi zinakuepuka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika unaweza ukachukua ndimu vile vile ukakamua yale maji ya ndimu, alafu ukapakaa katika viganja vyako na katika nyayo zako. Pia hii kwa ajili ya tardi shaitan, kwa ajili ya kumfukuza shaitani masiku kadhaa. Wa mumtazu maa turabi lidahani al-atraf wal aktaf wal jabha wa khasatan lil atfal, na hasa kwa wale watoto wanaoshtuka shtuka sana. Wale watoto ambao wanashtuka shtuka sana, chukua ndimu yako, chukua na mchanga kidogo, kamulia ule ndimu katika mchanga ule, alafu chukua ule mchanga ufanyie kama dhamadi, iwe kama vile yani uwe mzito mzito kama uji fulani hivi. Alafu chukua ule sasa mpakae mtoto hasa katika sehemu za nyayo na sehemu za viganja vyake, alafu mpurue hivi katika mwili. Hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha kule kushtuka shtuka sana kwa watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ndimu hiyo hiyo unayoijua, hiyo hiyo unayoijua na unayoitumia kila siku, ina nafasi nzuri sana ya kuyafanya masala hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika unaweza ukaitumia kwa afya. Haraka haraka niseme hivi, unaweza kuitumia katika kurejesha afya. Kwa mfano, kuna wale watu wana tatizo la almanaa, chembe chembe kinga zimeshuka sana au hazina uwezo mzuri wa kupambana na maradhi. Huyu anaweza akatumia ndimu Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndimu ghaniyu bil vitamin Jim, ina utajiri wa vitamin C. Ndimu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ina utajiri wa vitamin C alladhi yaqwa wadhaifa aljihaz, ambayo bila shaka ina uwezo mzuri wa kutengeneza na kuipa nguvu mifumo ya ulinzi au chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Hivyo inakuwa na uwezo wa mukafahatul amrad, kupambana na maradhi biidhnillah. Chukua ndimu yako, chemsha kidogo maji yawe yana uvuguvugu kidogo, alafu kamulia katika yale maji, kunywa. Hii inakwenda kuimarisha zile chembe chembe kinga katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini kadhalika hii ina uwezo wa kutengeneza sihatul qalbi, afya ya moyo. Wewe ambaye una mapresha sana, milipuko ya moyo mara kwa mara, yani mabadiliko ya moyo, basi inshallah ndimu ni mujarrab sana. Chemsha maji yako yawe na uvuguvugu, weka ndani yake, yani kamulia ndani yake, alafu tumia kwa kunywa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kuna madini ya potassium. Kwa hiyo anaweza kutengeneza vizuri moyo na kuondosha pia mafuta yaliyogandamana katika mishipa ya moyo na mfano wa hayo. Lakini kadhalika tahsinul hadmi, ina uwezo wa kutengeneza mfumo wa umeng'enyaji mzuri wa chakula, kwa sababu ndani yake kuna al-alyafu nabati. Kwa hiyo inaweza kutengeneza yani umeng'enyaji mzuri wa chakula, lakini kadhalika na mambo mengi sana yaliyo ndani ya ndimu. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika hili twende sasa kwa wale ndugu zetu ambao wana shida na matatizo ya kuliendea tendo la ndoa. Hapa kuna huu mkono wa Idi. Mkono wa Idi huu ni mujarrab sana kwa wale ndugu zangu ambao wanaobabaisha katika kuliendea tendo la ndoa. Jana al-akhi Sheikh Mbogo, kuna mtu kanipigia simu ambaye yeye anasema amewahi kutembelea katika jukwaa letu, lakini yeye yupo katika ardhi ya Marekani.
Naam, naam. Naam. Naam.
Anasema nilipouona mkono wa Idi mimi nilifanya haraka sana kuupata mkono wa Idi na alhamdulillah nilipokea. Anasema nimeutumia mkono wa Idi shekhe, shughuli ninayoifanya alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Jana kanipigia simu ananambia shughuli anayoifanya kwa kupitia mkono wa Idi inapendeza pale alipo.
Naam. Maridhawa kabisa.
Yallah. Kwa sisi tunawaambia ndugu zangu, huyu ndugu yetu yeye yuko Marekani anafurahia baada ya kuupata mkono wa Idi. Sasa na wewe unasubiri nini kuupata huu mkono wa Idi? Mkono wa Idi ndio mpango mzima. Na bila shaka kuna wale ndugu zetu ambao ndio wanakimbilia kimbilia kuingia katika ndoa leo kesho nani. Mkono wa Idi muhimu sana.
Naam, naam.
Hakikisha unatumia mkono wa Idi ili shughuli iwe maridhawa pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hapa tuna hii inaitwa haqul mujarrab. Hii haqul mujarrab ni dawa mujarrab sana al-akhi Sheikh Mbogo.
Naam.
Hii ni kwa ajili ya kuondosha masala ya kisihir, mambo ya kichawi.
Ndio, ndio.
Yani kuna watu ambao wao wamelishwa na wakala sana mauchawi. Tena hii ina nafasi nzuri ya kutoa sihrul khariji wa sihru dakhili, kwa maana uchawi wa ndani ya mwili na hata ule uchawi ulio nje ya mwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii haqul mujarrab jurriba miraran wa sah, imefanywa majaribio sana na natija yake ni bora sana. Tunashukuru sana, ipo katika ardhi ya Australia na inatumika vema, na alhamdulillah tunapigiwa simu tunasema, mtu anasema bwana, mimi nahitaji tena dozi zingine tatu, maana dozi ni chupa tatu hizo.
Patatu.
Ukamilifu wake ndio inakuwa dozi. Aiwa, hizi zinakuwa tatu ndio dozi, yani kama hivi.
Kama hapo dozi moja.
Kama hivi hapa, hii ndio dozi moja. Aiwa, basi ni mujarrab sana, juriba miraran wasaha biidhnillah. Lakini hapa tuna hii inaitwa al-irham. Hii al-irham ni mujarrab kwa ajili sasa ya kina mama tu.
Naam.
Hii kwa ajili ya kuleta ile ladha ya tendo la ndoa.
La.
Lakini kadhalika ni mujarrab kwa ajili ya kuondosha uvimbe, ni mujarrab kwa kupangilia mifumo ya ada kwa kina dada na kina mama. Lakini kadhalika ni mujarrab kukifanya kizazi kiwe chepesi katika kunasa ujauzito, na hata kwa wale wenye harufu mbaya fungus katika sehemu za kike, basi hii ni nzuri sana kwa kweli, ina utendaji wa ajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ipo katika ardhi ya Marekani kwa watu wengi, na sasa wanaendelea kutumia, na simu tunazopokea ni za faraja. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na mwisho kabisa tunaye hii hapa, hii ni tezi dume, prostate, tezi dume.
Na hii ni maalum kwa wale ndugu zangu ambao ni wanamume ambao wamesibiwa na athari ya tezi. Unajua mara nyingi sana hii tezi inapata madhara kutokana na zile itirabatul hormonia, kuparaganyika kwa hormone ambayo inaitwa testosterone. Na hii sasa inaweza kutengeneza al-auramu al-khabith au al-auramu alhamid. Imma inaweza kutengeneza uvimbe katika sehemu ya tezi, ikawa ni uvimbe usiokuwa na thulul, chembe chembe za kansa, au inawezekana ikatengeneza uvimbe wenye chembe chembe za kansa. Yote kwa yote, fanya haraka uipate dawa hii ya prostate biidhnillah, kwa usalama wa tezi yako na kwa ajili ya kumaliza mashakil bila upasuaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunaye huyu inaitwa Arramad. Arramadi ni dawa maalum kwa ajili ya macho. Kuna watu wanapoteza nuru ya macho, kuna watu wana presha ya macho, kuna watu wana mtoto wa jicho. Lakini kuna wakati mtu anasikia zile al-ihtiraq, kwa maana jicho linaunguza sana. Wakati mwingine anahisi kama kuna mchanga hivi katika jicho, macho yanakuwa mekundu, machozi yanatoka wakati mwingine, au kwa wale wenye jafafu ain, jicho kavu, ambao ni hatari, inaweza kusababisha mtu akawa kipofu kabisa. Kwa sasa hii dawa hii ambayo inaitwa Arramad ni mujarrab sana, na dozi yake ni chupa 12 ndio zinakuwa dozi mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Walio wengi katika wale ambao wanatumia matirio yetu haya wanasema alhamdulillah. Sisemi wote, bali nasema walio wengi. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia kila la khair, kwa sababu hakuna dawa yoyote duniani ina uwezo wa kutibu watu wote, bali zipo dawa ambazo zina uwezo wa kutibu watu wengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, walio wengi katika wanaotumia wanasema alhamdulillah, na tunamuomba Allah, hata wewe ambaye unataka fursa ya kupata dawa zetu hizi, sema na Allah, mwambie Mwenyezi Mungu na kuomba nami niwe katika wale wengi ambao watakaosema alhamdulillahi rabbil alamin biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri katika siku ya leo, katika jukwaa letu hili Alhamisi ya leo, tutakuwa tumeishia hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukijiandaa kwa jukwaa lijalo ambalo pia litakuwa ni mujarrab. Fuatilia jukwaa letu, usikose kufuatilia kwa sababu lina manufaa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka tumemsikiliza Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na bila kusahau pia tumemsikiliza Sheikh Mbogo na Sheikh SABAS Ibn Kubra. Mimi nisiwe na mengi sana, nikwambie tu kwamba yote haya yanapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Yetu mawasiliano ni 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Ndio namba ambazo za kutupigia simu masaa 24. Utasikilizwa, utashauriwa na utapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa kunako yale ambayo yaliyokusibu au unataka kufahamu zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka jukwaa letu kila siku Alhamisi linafanyika hapa kwa Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Sina la ziada, tukutane tena wiki ijayo na wakati kama wa leo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.